Bodi ya kutathmini ufaafu wa filamu nchini inawataka Wakenya kutilia mkazo maadili hasa katika sanaa, huku ikiwateua mabalozi wa kusambaza ujumbe huo katika jamii. Katika sherehe iliyofanyika mjini Nyeri, mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Ezekiel Mutua alishikilia kuwa maadili ni msingi wa maendeleo, huku wanasiasa wakitakiwa kuzingatia wanayoyasema haswa wakati huu joto la siasa likiendelea kupanda.
Certificate. So
So this is presented to Her Excellency Margaret Gachagua.
Very good. Then tumweke kwa kichwa.
If we do not collaborate among government agencies, with the community, and with the parents, religious leaders, and more important, even with our own children and the media, then we are going to lose our country. The greatest problem we have in Kenya is the breakdown of our moral values. If we sorted out our morals, kila mtu awe anajiheshimu, kila mtu awe anajua akitenda mema atasifiwa, wanamuziki wataimba nyimbo zake mzuri kusifu mema yake, lakini akitenda mabaya atakashifiwa vile vile na media na pia muziki na sanaa. Then we would bring a sense of right and wrong in society.
Leaders should always be careful because they are role models and they are mentors to the youth, and what they put out there, the youth are very susceptible to copying it. So as a leader, before you talk and before you say something that can influence a youth negatively or corrode our values, I think it's important to think before you speak.